Ninavyomfahamu huyu mama, huyu mama anaitwa Mama Mali ambaye mme wake alimtelekeza akiwa na watoto 6.
Watoto ni wanachimba choo wenyewe na wakichimba choo wanakunya kiko hadharani.
Ombi langu ninaomba kweli mama huyu serikali mtazame, imsaidie.
Na hii ni Starborn Picture, na leo tumekuja kutembelea familia moja ambayo siku za nyuma kidogo nilipita hapa nikakutana na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na kwenye kuhojihoji kwangu wakaniambia kwamba wao wanaishi na mama tu na hawana baba, na nikauliza kuhusu maendeleo ya masomo wakasema kwamba hawasomi, na kuuliza kwa sababu ya msingi wakasema kwamba mama hawezi kuwanunulia nguo za shule na hawezi kuwahudumia. Nikafanya process nyingi, nikatembelea viongozi wa ngazi ya mtaa, yani wenyekiti wa serikali, na nikatembelea pia uongozi wa chama tawi la Hwazi, na pia nilifika hadi ustawi wa jamii. Na leo ni siku maalum ambayo waliniambia kwamba watakuwa pamoja na kuja kuitembelea familia ili kuona namna gani wanaendelea na jinsi gani watakavyowasaidia. Hapa nipo katika tukio ambalo tumewasubiria viongozi ili wafike na tuzungumze na familia pia kwa ujumla ili tujue changamoto kubwa ni nini hadi kufikia hatua hii watoto ambapo wanashindwa kwenda shule. Mambo vipi? Njoo tuzungumze kidogo. Njoo. Unaitwa nani?
Kaso.
Nani?
Kaso.
Kaso nani? Hmm? Kaso tu. Njoo na wewe, njoo. Njoo tuzungumze. Na wewe unaitwa nani?
Pere.
Nani?
Pere.
Pili.
Pere.
Peresi. Peresi nani? Peresi tayari. Na wewe njoo. Na wewe unaitwa nani?
Muli.
Nani?
Muli.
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 Vuli. Kwa hiyo nyie hamumjui baba yenu, si ndio? Eh?
Hamna.
Haumjui baba?
Mm.
Na unasoma darasa la ngapi?
Sisomi.
Hausomi.
Mm.
Na wewe umesema unaitwa nani?
Kaso.
Kaso.
Mm.
Na wewe hausomi pia?
Mm.
Kwa nini hausomi? Hmm? Kaso.
Mm.
Kwa nini hausomi?
Huna nguo.
Hauna nguo. Na huyu pia hasomi.
Mm.
Peresi. Peresi. Na wewe hausomi? Labda mlishamuuliza mama kwa nini hawapeleki shule?
Hana hela.
Hana hela.
Mm.
Na mama yuko wapi?
Hospitali.
Hospitali.
Mm.
Nani anaumwa?
Watoto.
Watoto.
Mm.
Wako wangapi?
Wawili.
Wawili. Wanaumwa nini?
Mungu wanajaa miguu.
Wanajaa miguu.
Mm.
Na wewe na huyu nani mkubwa? Huyu ndio mkubwa. Jamani, unaona jinsi gani watoto wanasema kwamba wameshindwa kwenda shule kwa sababu hawana nguo na mama hajawahi kuwapeleka kabisa shuleni, na wanadai mama yuko hospitali ameuguza watoto wake wengine wawili na kwa ugonjwa ambao wanadai kwamba anavimba miguu. Sasa kuna hatua kubwa sana ambayo inatakiwa ichukue serikali. Najua serikali yetu ni serikali sikivu ya mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan, na hapa tupo jimbo la Kasulu mjini, ni mbunge wetu ni Mama Profesa Joyce Ndalichako, ni kipenzi cha Watanzania, ni kipenzi cha watu wa Kasulu, na imani mbunge wetu ni msikivu sana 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 sana, na imani atakapoona video hii atachukua hatua ya kuwasaidia hawa watoto ili waende shule. Kiukweli wanasikitisha, wanasikitisha ukija kuangalia mazingira haya wanapoishi sio mazingira rafiki kabisa, kwa sababu ukija kuangalia choo ambacho wanajisaidia kiukweli inasikitisha jamani, inasikitisha sana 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 sana. Mazingira sio rafiki, sio rafiki kabisa kiukweli. Tunaomba serikali yetu ya mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa Kasulu, jimbo la Kasulu mjini, ichukue hatua ya kuisaidia hii familia. Kiukweli familia ina uhitaji mkubwa sana, na unaona watoto wanasema wako ni mpo ngapi kwenu? Wanne. Wawili ndio wako hospitali, si ndio? Maana yake wako watoto sita, halafu mama hana uwezo wa kuwapeleka shule.
na hawana baba, hawamfahamu baba. Kiukweli inasikitisha. Unasikia nilivyokuwa na hoji nauliza unaitwa nani, anataja jina lakini jina la baba halijui. Kiukweli inasikitisha na wanahitaji msaada mkubwa mkubwa zaidi na zaidi na zaidi.
Nzuri, marahaba.
Shikamoo. Unaitwa nani mama?
Naitwa Juliana William kwa jina maarufu Mama Neema.
Ndio.
Mimi ninavyomfahamu huyu mama anaitwa Mama Mali ambaye mme wake alimtelekeza akiwa na watoto 6. Watoto ni wadogo wadogo, watoto hawana hata elimu ya kusoma shuleni, wamekaa nyumbani. Mama huyu kazi yake yeye ni kufanya kazi za vibarua kwenye mashamba ya watu, na bado hivyo vibarua pesa anazozipata hazimkizi katika mahitaji ya maisha ya watoto wake. Mama huyu kwa kweli, nikiwa kama mimi Mama Neema, niliwahi kumfanyisha kazi na mimi shambani kwangu, lakini anatia huruma sana. Mpaka siku moja aliniambia, mama, naomba unikope debe la mahindi. Nikamkopa debe la mahindi, akachelewa kunilipa, akasema kwamba atakujaga kunifanyia kazi ili tukatane. Lakini siku moja nikapata hasira, nikasema ngoja nikamdai huyu mama, mbona alinidanganya? Nilipofika nyumbani kwake hapo, niliona hali ya watoto jinsi ilivyo, watoto funza zinawauma, mahala pa kulala hawana, jinsi ya kupika maisha ni magumu. Kweli nilisimama tu nikaingia kwenye maombi kuomba, nikaomba rehema, Mungu naomba unisamehe, sikupaswa kuja kudai hata hii hela, tazama hawa watoto jinsi walivyo. Basi nikasikitika sana, nikaamua mimi kuondoka, sikurudi tena kumwangalia kulingana na mimi majukumu yangu yako huku na huku, maana shamba langu liko Kigule, huwa napita hapa kwake, ndio napita namwangalia, namchukua anaenda kunifanyia kazi, nampa kafedha kakumsaidia kipato cha maisha ya watoto wake.
Sawa mama, na wito wako kwa serikali ya awamu ya sita, mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan, unaomba nini au unaombi gani juu ya serikali yetu?
Ombi langu ninaomba kweli mama huyu serikali imtazame, imsaidie, pia imfuatilie baba aliyeacha ametelekeza hawa watoto, maana yuko Mpanda, ili achukuliwe hatua na serikali ili afuatiliwe zaidi, maana amemtelekeza mama huyu na watoto. Watoto hawajiwezi, hali ni mbaya, na mpaka sasa wengine wamelazwa, watoto wawili wanaofuatana hospitali kwamba wanautia pamlo.
Sawa mama, mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante mama.
Haya, kazi njema vijana. Mungu awabariki.
Haya, asante. Amina.
Tunapenda kuona vijana mkifanya kazi namna hiyo.
Amina.
Nikiwa mama wa maombi huwa naomba sana kwa ajili ya vijana. Tunatamani taifa letu lipate vijana wanaotenda kazi namna hiyo.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amina sana. Amina. Ndugu mtazamaji, hapa tupo na jirani wa karibu sana na hii familia na tutazungumza naye na atatuelezea pia na yeye anaifahamu vipi hii familia. Kaka, habari yako?
Salama kwema.
Kwema.
Sawa sawa.
Ndio, wewe hii familia huyu mama unaizungumzia vipi?
Mimi tu nilikuwa naomba tu kwa sasa hivi muwasaidie.
Tuwasaidie. Yani wewe una jinsi unavyoishi nao, unaona mazingira gani ambayo huyu mama anaishi pamoja na watoto wake?
Mazingira machafu kwa kweli. Watoto wanakunya ndani, watoto yani wanachimba choo wenyewe, na wakichimba choo wanakunya kiko hadharani. Na sasa cha kwanza watoto kama watoto yani wako wamekaa mazingira hovyo hovyo, watoto wamejaa funza, chawa, kila kitu. Kwa yani wanakaa yani wapo wapo tu, yani mvua ikinyesha wanakaa wanakunya wamekaa.
Labda nikuulize swali, nyie kama majirani mlichukua hatua zipi kuisaidia hii familia?
Ina maana kwa baadaye mama yake alipolazwa, ina maana kwa baadaye tulichangisha chakula cha kuwasaidia watoto.
Okay. Basi shukrani sana.
Haya, asante.
Haya.
Na wewe kidogo. Hizi ni hujuma hizi. Eti hamtuelekezi.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante.
Habari yako? Asante. Kwema kwema. Kwema. Sawa. Sawa kwema. Sawa sure. Sawa. Sawa. Sawa bwana, kama unavyoona viongozi wamefika na wamekuja na baadhi ya mizigo kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto hawa na familia hii kwa ujumla.
Waipande.
Kwa mfano leo hii tukisema tukupeleke shule, si unaenda? Unaenda? Na wewe unaenda? Wewe na wewe unaenda, wenzako wamekubali, na wewe unaenda? Eh? Unaweza kaenda? Eh?
Unaweza kaenda shule, si ndio hivyo? Eh? Mama yuko wapi? Yuko hospitali. Anafanyaje? Eh?
Anaumwa.
Anaumwa? Ah, simama sasa uangalie hivi rafiki yangu. Anaumwa, anaumwa. Nani anayeumwa? Watoto wanaumwa. Ah, okay.
Baba yuko wapi?
Amjua alipoenda.
Na mwananchi.
Hujawahi kwenda shule hata kidogo?
Ah, okay.
Hagarara hanyene usiende, hamna shida.
Eh, simama tu hapo hivi. Simama hapo. Njoo, njoo rafiki yangu Mwaya, njoo, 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 njoo. Haya, sikiliza sasa, sikiliza. Unasikia? Eh, hii ni hela yako. Nani amekupa hii? Umepewa nani? Ah, nyamaza sasa, nyamaza. Nakupa na zingine, nakupa na zingine, nyamaza. Nakupa na nyingine, sawa? Unasikia? Nakupa na nyingine, sawa? Unasikia? Unasikia? Nakupa na nyingine sawa. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Eh? Eti unaitwa nani? Eh? Inawezekana anaogopa hata kujieleza. Eh, watu kwa sababu ya watu. Sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu bana. Sisi nadhani una mwenyekiti wa mwenye serikali yake, karibu bana kwa ajili ya
Rais wa Hwazi.
Hivi utamuuliza, mwache. Eh, simama hapa mwaya, simama. Eh, simama hapo hapo. Karibu bana.
Joseph Jacobo ni mwenyekiti wa mtaa wa Hwazi. Hapa tumekuja na kamati ya siasa ya tawi ya CCM ya mtaa wa Hwazi. Tumekuja kuangalia familia ya watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hao watoto baba yao aliwatelekeza, yuko mbali na familia, aliacha kabisa. Mama yao ana watoto ambao wako chini ya umri wa hawa, yuko hospitalini. Alinijia siku moja pale ofisini akiwa na watoto wale wana shida ya utapiamlo, miguu ilikuwa imevimba. Nikawa nimewasiliana na waustawi wa jamii, nikawasiliana na madokta wa wilaya ya Kasulu, nikachukua bodaboda, nikachukua hela, nikawa nimewapeleka pale hospitalini. Baada ya kuwa wamefika pale hospitalini, mpaka sasa wanaendelea na huduma ya matibabu. Hao watoto kama mnavyowaona ndio wanaojitegemea, wanaojipikia chakula. Sisi kama kamati ya tawi ya siasa ya CCM tumekuja kwa ajili ya kuwapa msaada watoto hawa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na watoto tulijaribu kuwahoji, wanasema hawajawahi kwenda shule. Kwa hiyo sisi kama serikali, sisi kama chama cha CCM tumekuja kuwasaidia. Tungeomba Watanzania na wananchi kwa ujumla, yeyote yule atakayekuwa ameguswa na tatizo hili aweze kuungana na sisi, aweze kuisaidia hii familia. Kimsingi wanaishi mazingira magumu sana. Kwa hiyo sina mengi sana, nafikiri kwa atakayeguswa na kutoa, Mwenyezi Mungu awabariki. Joseph Jacobo ni mwenyekiti wa mtaa wa Hwazi. Hapa tumekuja na kamati ya siasa ya tawi ya CCM ya mtaa wa Hwazi. Tumekuja kuangalia familia ya watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hao watoto baba yao aliwatelekeza, yuko mbali na familia, aliacha kabisa. Mama yao ana watoto ambao wako chini ya umri wa hawa, yuko hospitalini. Alinijia siku moja pale ofisini akiwa na watoto wale wana shida ya utapiamlo, miguu ilikuwa imevimba. Nikawa nimewasiliana na waustawi wa jamii, nikawasiliana na madokta wa wilaya ya Kasulu, nikachukua bodaboda, nikachukua hela, nikawa nimewapeleka pale hospitalini. Baada ya kuwa wamefika pale hospitalini, mpaka sasa wanaendelea na huduma ya matibabu. Hao watoto kama mnavyowaona ndio wanaojitegemea, wanaojipikia chakula. Sisi kama kamati ya tawi ya siasa ya CCM tumekuja kwa ajili ya kuwapa msaada watoto hawa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na watoto tulijaribu kuwahoji, wanasema hawajawahi kwenda shule. Kwa hiyo sisi kama serikali, sisi kama chama cha CCM tumekuja kuwasaidia. Tungeomba Watanzania na wananchi kwa ujumla, yeyote yule atakayekuwa ameguswa na tatizo hili aweze kuungana na sisi, aweze kuisaidia hii familia. Kimsingi wanaishi mazingira magumu sana. Kwa hiyo sina mengi sana, nafikiri kwa atakayeguswa na kutoa, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Venus Sigwa Barukuli, ndio katibu CCM tawi la Hwazi kata ya Mrusi. Mimi kama katibu, baada ya kupokea taarifa hizi kwenye kikao cha kamati ya siasa, baada ya kufikishwa pale na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tuliweza kukaa tukajadili namna gani tunavyoweza kuinusuru familia hii ambayo ina changamoto ya ukosefu wa lishe, kukimbiwa na mkuu wa kaya. Tulipojadiliana tukaona hakuna sababu tuje tukuione familia mahali inapoishi, namna ya mazingira yalivyo, na kweli tumejiridhisha, tumeona mahali hapa wamepanga, na sasa tunaungana na Watanzania tukiwaomba Watanzania waungane na sisi katika hili. Tumeanza kulingana, tumejichanga kulingana na uwezo wetu. Hapa tumeleta bakuli 22 za unga wa mahindi, tumeleta sado moja ya dagaa, sado moja ya dagaa wa Mwanza, tumekuja na lita 1.5 ya mawese, tumeleta hapa na nyanya chungu, tumekuja pia na nyanya maji za kuungia pamoja na vitunguu kwa ajili ya kuwanusuru, kwa sababu watoto hawa mama yao hayuko hapa na wako wao wenyewe. Na hivi tunatoka hapa tunaenda kuangalia mama na watoto wengine walioko kule hospitali ili tuendelee kujua. Mimi ninachokiomba kama katibu wa CCM wa tawi la Hwazi kushirikiana na serikali zangu zote za mitaa miwili, tuko tayari kuendelea kujadili hili, lakini tunawaomba wadau wote waweze kuungana na sisi, waweze kuwa sehemu ya kuwasaidia hii familia. Baada ya kusema haya machache, naomba nishukuru sana, asante.